Na watembee navyo lazima wako kule.
Sasa fimbo zitembee, inasemaje kwa Kimasai? Sasa fimbo zitembee. Fimbo zitembee.
Gombea tu. Kanisa lako ndo hili.
Naomba mchungaji na nani na Mwabukusi wanasema yakinishinda kwenye siasa nije kufungua kanisa.
Maana akasema tu muamini Mungu ashughulize. Sasa neno kabisa.
Wewe unakuwa nabii. Mungu aliyemponya risasi 16. Kwa hiyo watu waamini kupitia Mungu wa Lissu.
Mungu
Kwa muujiza bado watu wengi sana.
Na ingekuwa ni wakati ule
Lakini nikwambie kitu.
ni mtume kabisa.
Hii movement na kanisa ni kitu hiki. Naona leo mvua haimu, hamna. Hali hewa safi. Maombi.
Sio na kanisa, movement na Mungu.
Hiyo watakumishia watu wengi sana.
Ni kawaida.
Wameniambia walishamalizana wazee wao.
Dar es Salaam ilikuwa shwari.
Dar es
Mwanza
Mwanza kabisa.
Salaam,
Mwanza si nilikwambia wewe ufanye kazi ya kuomba kuzuia mvua.
Mwanza watu wameenda gambusi.
niliambiwa omba. Jana tu mvua imepiga sio ya kawaida hapa.
Mwanza.
Ni kuna mahali nimeambiwa Mwanza walienda gambusi.
Hamna, hawajaenda.
Walienda kule
Tuende kwenye maombi. Usiwape sifa ambazo hawastahili.
Mwanza kulikuwa kuna dalili za mvua asubuhi kabisa. Ikapiga ile asubuhi, baadaye ikakata na ikinyesha tena. Mpaka Friday.
Hapa tuko kwenye kahawa kama unavyoona na waandamanaji kutokea timu mbili. Njia ya kwanza ile njia ya Chunya tumewasili hapa. Alafu njia ya pili njia ya Uyole. Kwa hiyo yuko hapa makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Lissu, lakini pia katibu Chadema yuko hapa Mheshimiwa Mnyika. Tunamsubiri hapa mwenyekiti pamoja na Dr. Slaa wanatokea njia ya Mbalizi. Wakifika hapa tunaunga moja kwa moja kuelekea kwenye uwanja sasa kwa ajili ya hotuba ya jioni ya leo. Hapa kuna karanga, kuna kahawa, kuna ndizi. Tuko Mbeya. Mbeya kama unajua wanapenda sana ndizi na kahawa, maziwa kwa wingi. Kwa hiyo hiki kijiwe ni kijiwe maarufu sana. Ukisema umefika au umefika Mbeya. Kwa hiyo wazee wote wamekamilika wa Mbeya nasubiri hapa. Kwa hiyo tuliokaa wote hapa ndio hawa wazee wa Tanzania kwa ukifupi.
Tumesikia anasema Lissu kwamba mkimvuruga sana, mkamchosha zaidi, anaamua na yeye kufungua kanisa. Hilo vipi?
Ana haki kusema hivyo kwa sababu hii ni vita kati ya waovu na wenye haki. Hii ni vita kati ya haramu na halali. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko upande wa haki ni kama pasta kasoro kola tu kama mimi. Kwa akina Lissu na wengine wote hao wanafahamu namna ambavyo binadamu wanaonewa na kutendewa maovu. Wanatetea haki, wanahubiri haki, wananena haki, wanapigania haki, ambayo hiyo ni wajibu wa mtumishi wa Mungu wa kweli. Na Chadema mimi wanifurahisha sababu walisema wanaanza na Mungu na maliza na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kama kuanza na Mungu, waombaji sio sisi wenyewe. Sasa hawa Chadema wanakubali wao kuchanganya dini na siasa. CCM wanasema usichanganye dini na siasa. Kwa mujibu wa theolojia na mafunzo yetu ya kichungaji na kiaskofu, tulionywa. Tuliambiwa ninyi kama ni watumishi wa Mungu, changanyeni mambo ya shule na dini, changanyeni mambo ya hospitali na dini, na mambo mengi ya kisiasa changanyeni, isipokuwa marufuku changanya dini na shetani. Wanaosema tusichanganye, kifupi ni kwamba hao ndio mashetani. Kwa hiyo hao wote hawa ni kama watu wa kanisa, ni kama wanaomwamini Mungu, kwa sababu Mungu ni haki. Kwa yote yule ambaye anatenda haki anaweza kuwa mhubiri kwenye siasa au mhubiri kanisani. Ndio maana niko nao na tunaelewana. Yeah. Asante sana. Lakini sasa kati ya mambo ambayo nataka myafahamu na wayajue kwenye movement hii kuna wagombea urais watatu. Mgombea urais wa mwaka 2005 Mheshimiwa Mbowe, Rais wa mwaka 2010 Mheshimiwa Slaa na mgombea urais wa mwaka 2020 Mheshimiwa Lissu. Hawa wametembea nchi nzima kufanya kampeni, kuongea na wananchi na wakachaguliwa. Nitume ujumbe kwa watawala, jambo hili wasilipuuza hata kidogo. Hawa ni watu wenye watu nyuma, ni watu ambao wanapenda na watu. Wanapotembea kwa mguu tunafuata nyuma. Level ya mtu kutembea kwa mguu zaidi ya kilomita 15 ni level ya kujikana kwa hali ya juu sana. Yuko tayari kufa. Wasipuuze, wasikilize maoni, usifanye kuwa viziwi, vinginevyo watakuja kulia kilio ambacho hakuna kuwanyamazisha. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.